Atazame kitu gani ametanguliza mbele huko katika maisha yajayo na nini anaacha huku nyuma. Legacy yako ni nini? Athari yako katika jamii ni positive or negative? Inna nahnu nuhyi lmauta naktubu ma qaddamu wa atharahum kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Katika matendo ya mwanadamu na ambayo anayatanguliza kwa ajili ya kesho akhera, yawe mazuri yawe mema, tutakutana nayo, lakini matumizi yake ni hapa hapa duniani. Ilmu yako, mali zako umezitumia vipi? Cheo chako, madaraka yako, nguvu na afya aliyokupa Mwenyezi Mungu umeitumia vipi? Kitu gani umetanguliza? Bora kutanguliza aliyokuwa mema, lakini kingine ni kuacha huku nyuma athari, legacy. Acha nini huku baada ya kuondoka kwako? Unaacha nini? Na ni wewe unaandaa kabla hujafa, kuanzia pale kwenye familia yako, kizazi chako unachokiacha, umekiachaje bwana? Utakuwa na utajo mzuri baada ya kuondoka kwako au vurugu tu? Leo tuhangaika kutafuta mali ndugu zangu, lakini ukweli kama hawa watoto na wake zetu ambao tunawahangaikia hawakuandaliwa kidini, ukishakufa umekufa, ushazikwa wewe na umezikika. Inawezekana wamekuzika bado uko hai, wanasubiri tu siku yako itangazwe. Ndio maana anasema mjanja anawekeza kabisa cha kwake mapema. Hujui baada ya kuondoka kwako wenzako watatumia vipi huku. Naambiwa utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bwana, utoi. Watu wanajifaharisha kwa kukusanya mali hii. Wala tansa nasibaka, tusitafsiri vibaya. Ni kweli tuko duniani tunahitajia, lakini dunia iwe ni kwa ajili ya akhera, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhera. Unachokipanda hapa ndicho utakachokivuna huko. Sasa chagua mwenyewe mbegu ya kupanda. Je, unapanda mbegu iliyokuwa bora ambayo ni wema, au unapanda mbegu mbaya ambayo ni uovu, ambayo ni madhambi? Wewe mwenyewe. Wajanja anajua kile alichokitanguliza kwa ajili ya Mungu ndio cha kwake. Kilichokuwepo benki, kwenye simu, nyumbani, popote pale, si chake. Ghafla kinaweza kikabadilishwa, umiliki ukaenda kwa warithi. Tumeshuhudia ndugu zangu, watu walitafuta kwa jasho, anaondoka, wenzako anatumia mali zake ovyo, anajenga vitu vya ajabu ajabu. Alijifahari wakati wa uhai kwamba ana majumba zaidi ya 100 hapa mjini, usiseme fremu, viwanja, anahesabu tu huyo. Lakini akasahau, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni wingi. Wingi gani? Wingi wa kutafuta mali, wingi wa kutafuta vyeo na madaraka, mpaka mauti anatukuta hakuna tulichokifanya. Huyo anayejifaharisha na kumiliki hayo anayamiliki, hana hata kitu kimoja amekitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alafu akifa, sikiliza, watu wanagombana kwa mali ya baba, watu wanauana, ndugu zako watapambana na watoto wako kwa mali yako. Tena ghafla pia mtu hakuhiji, alioacha kama hawana dini hawatokumbuka kumuhijia mzee wao. Tangulizeni, tumeona Kariakoo sisi wazee walikuwa wema wakitoa mali zao kwa ajili ya dini, wakithamini misikiti, thamini walimu na maimamu na mambo ya kheri. Alipokufa watoto wao wamevichukua vitu, hawataki tena, wanasema si mali baba yao ashaondoka, hizi ni za kwao. Gongo la Mboto kule kuna mzee alitoa eneo lake kwa ajili ya madrasa, amefariki, watoto wake wanaidai lile eneo, wanataka waliuze kwa sababu liko karibu na barabara. Wala tansa nasibaka mina dunya, miongoni mwa tafsiri ambayo imesahaulika, usisahau fungu lako katika hii dunia ni kuandaa kifo chako, kwa maana yale aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu uyatimie vizuri kwa ajili ya kuandaa akhira yako. Ni moja ya tafsiri.